Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo Tasuba kwa kushirikiana na Tulia Trust inaendesha mafunzo ya muda mfupi ya sanaa kwa vijana 27 kutoka wilaya za Rungwe, Busokelo na Kyela mkoani Mbeya. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mafunzo hayo, mwanzilishi wa taasisi ya Tulia Trust Dr. Tulia Ackson amewasisitiza wadau wengine wa tasnia ya sanaa na utamaduni kuunga mkono jitihada zinazofanywa na taasisi yake katika kuenzi sanaa na utamaduni hapa nchini.
Hiyo sisi kama taasisi ni matarajio yetu kwamba wanafunzi wale ambao wamepata ufadhili chini ya Tulia Trust kuja hapa kufanya haya masomo ya sanaa na utamaduni, mkuu wa chuo, tunaamini kwamba watakaporudi kwenye hizi wilaya mbili, wao watakuwa chachu ya kuonesha namna bora zaidi ya kuenzi utamaduni wa Mtanzania, kwa sababu hilo ndio lengo kubwa sana. Lakini sasa tunataka tufike mahali ambapo tunafanya shughuli za sanaa na utamaduni si kwa ajili ya kuburudisha tu, lakini kuburudisha wakati huo huo huyu mburudishaji kwake hii iwe ni ajira, hilo ni moja. Lakini la pili, wakati huo huo anakuwa anauenzi utamaduni.
Mafunzo hayo yamegawanyika katika awamu mbili ambapo awamu ya kwanza ina jumla ya vijana 20 ambao tayari wameshaanza mafunzo maalum yatakayodumu kwa miezi miwili, huku awamu ya pili itahusisha vijana 7 ambao watapatiwa mafunzo katika ngazi ya stashahada na astashahada katika fani za maonyesho na ufundi.